Sasa waandishi, tafadhali sana, waandishi, DJ. Waandishi, watu watakao wape bado
Kwa uwepo wake hapa Rider Car Painting and Upgrade. Kikubwa ambacho kimefanya mpaka tumekuwa hapa yani LAVALAVA ametuletea gari yake kwa sababu ya kuifanyia painting yani kuibadilisha katika muonekano uliokuja nao na kuibadilisha iwe katika muonekano mzuri na wa kisasa. Pia na yeye mpaka hapa alipo hajui gari yake tumeifanya nini, lakini tunataka tumfanyie surprise alafu tuone je atakuwa amependa au la. Lakini kumbuka Rider Car Painting and Upgrade huwa hatujawahi kushindwa kitu, na tunashukuru Mungu kazi zetu ambazo zote tunazifanya huwa zinatoka vizuri na huwa hatupati changamoto ya aina yoyote kwa sababu kazi tunafanya vizuri. Kingine pia tumepata fursa hii ya LAVALAVA kuja hapa. Tuna product yetu mpya ambayo tumeizindua au tunafanya Rider Car Painting and Upgrade. Tuna kitu ambacho tunakifanya Tanzania, hakuna mtu mwingine anafanya tofauti na Rider Car Painting and Upgrade. Yani tuna product mpya LAVALAVA. Okay, yani hii iko hivi, yani tuki upgrade kutoka 2003 kwenda 2019, yani ukiweka gari 2019 na hii ambayo tumeupgrade sisi ukaziweka zimekaa pamoja kama hivi, gari zinakuwa zinafanana, huwezi kuona kasoro aina yoyote zikiwa zimepaki. Ila tu ya no, kwa ni nje tuna upgrade nje tu inakuwa na muonekano huo, lakini ndani inabaki kuwa na muonekano wa 120.
Kuanzia ndani mpaka nje.
Ila pia tunaweza kuilipea ya ikawa na mvuto zaidi kuliko uliokuwa nao. Si umeelewa?
Mi kwanza niwape hongera sana na mnafanya kazi kubwa sana, lakini unajua ni ngumu watu kuamini. Mi nadhani tukitoka hapa labda pengine mkituwekea vile mlivyokuwa mnafanya, yani yale matengenezo yenu tunaweza kuona sasa. Kwa sasa sijui watu ambao hawajui Instagram zenu, I mean social network zenu, social media wanawapata vipi?
Okay, ya kwa watu ambao wanapenda kuapprove vitu kama hivyo wanaweza wakaingia kwenye page yetu ambayo ni Rider Car Painting and Upgrade Instagram, wakaweza kujionea vitu ambavyo tunavifanya kuanzia before mpaka after itakapokuwa. Lakini naomba nikuaminishe kwamba sisi hatunaga longolongo. Kitu ambacho tunakwambia ni cha ukweli LAVALAVA.
Gari yangu imebadilisha pia au iko vile vile? Imekuwa kama hivi au? Mimi nadhani hatua inayofuata ni nini? Mimi nadhani tungeonyeshana gari tungekuwa na vibes. Sasa unaangalia magari ya watu, gari yako unakuta limekaa mbaya, hauelewi, unakuwa hujui chochote. Tuonyeshane kwanza magari tuji proud. Au unasemaje bwana Denzel?
Kwanza before that, kuna waandishi hapo unajua LAVALAVA watatamani kukuuliza baadaye nini ilikuwa sababu ya kumkabidhi Rider gari yako. Maana mimi nimeambia nilipofika tu ukasema Rider.
Mimi nadhani eneo ambalo naongelea sio sahihi. Watu wasije gari hii ikawa sasa ndio kama gari yangu. Kwa hiyo ndio maana nataka tuonyeshe gari alafu tuongelee sababu.
Kina nani wameisha? So hata nyinyi pia wanahabari mkiwa na magari yenu msisite pia kuja kutuletea kampuni yetu ya Rider kwa sababu ndo kazi yetu. Toke nayo nje tu, usiogope. Tumekuwekea na mafuta full tank.
Hapo hapo tu.
Hapa hapa itatosha.
Bwana Lavalava, sisi tunatamani kujua excitement yako baada ya kuiona gari yako.
Kuna mstari anasema wanasubiria eti lava kufulia, vijimbo ataimba ila we kunifikia. Bana, mimi niseme tu kwanza, bana, kwa sijaona hizi love bite. Bwana waandishi, naombeni msogee hapa ndugu zangu. Hizi seat cover, bana, Ni ujumbe wangu wa haraka haraka nipeleke kwa Baba Levo. Aliongea sana kuhusiana na kigari chake. Jamani, gari ni yangu, hata ikiharibika itatengenezwa kwa Raida. Baba Levo umeongea sana kuhusiana na magari. Isikayage hapa eh? Kole. Bana, mimi kwanza niongee tu kweli kutoka kwenye nafsi yangu. Sikuwa nimetegemea huu nyama huu. Hizi seat cover ni kali sana, lakini pia the color, I mean rangi ya gari, yani ulichokifanya, Raida yuko wapi? Sogea karibu ndugu yangu. Ulichokifanya kwenye gari yangu, I don't know how to explain, lakini nimeona uwiano wa kila part nayoitazama, zile sijui mbao mbao, sijui, I mean hiyo hii rangi gani inaitwa hiyo? Hii rangi ya gari ya nje inaitwaje? Beige, gold. Inaendana na hii ufito wa ndani, lakini mimi sikufichi. Mimi umeona nilikuwa najikweza sana kujiita Mr. Love Bite na vitu kibao, lakini kitu ambacho nimefurahi sana, unyama ulioniwekea kwenye seat. Hii Love Bite mimi nafikiri inakuwa kwanza ni best kwangu, lakini pia kitu kingine, sikuwahi kuwa na gari ambayo labda screen yake iko pale kwenye ukubwa huu. Naona kwa mimi nitakuwa sasa hivi settings za video zangu zote. Hebu tusetie basi. Una connect na? Yeah, una connect. Sogea, haida ndo unajua. Achelewa. Ulewi. Tuconnectie ndugu yangu, inaonyesha. Nikia hata set simama hapo bado sana hapo. Bwana connect basi washeni hiyo. Inatumia wifi au? Pita huko. Juu tunajua hiyo gari. Mwenzao kaishi nao miaka mingi hapa. Bwana. Huo nyama peke yake unifanyia mimi. Bana.
Macho matatu usijione bosi,
Hebu stopisha.
Kamera mkubwa yote.
Mimi nadhani nikiongea maelezo mengi sana yanaweza nikaharibu. Ndio vizuri, lakini niwaambie tu ukweli, hii gari mara kwanza ilikuwa nyeusi kabisa. Ilikuwa nyeusi na nilikuwa na plan ya kuibadilisha, yaani kui-upgrade, lakini sasa mimi sikuwa na ile picha kichwani nitaifanya vipi. Nikaona mimi kwa nafasi yangu naweza kuandika nyimbo nzuri, naweza kutunga sio melody nzuri, nikafanya mashabiki zangu wakapenda ninachokifanya, lakini kuna vitu vina wataalamu wake. So sikuwa na wazo mara kwanza kama hii gari inaweza kafikia hapa. So niliamini tu kwa imani yangu na kwa kumwona Raida anavyokuwa na pimpu magari ya watu wengine, nikasema bana, mimi nitampa Raida hii gari. Whatever it is, itakapokuwa vyovyote vile vitakavyokuwa, whatever, mimi nitaipokea. Lakini nilikuwa na hofu pia kwa sababu unajua mtu kitu ukikichagua mwenyewe inaweza ikawa rahisi kusema this is me, lakini kumpa mtu kitu chako kufanya bora zaidi ya vile ambavyo ulikuwa unafikiria. Kusema kweli mimi nikupe hongera sana, lakini mnapokuwa mpigii makofi Raida, maana yake inaonekana mna vinyongo.
Tunamsikia anasema hawana magari, utakufa na kijuka cha roho. Bwana, by the way Raida, asante sana, lakini mimi niwaambie tu walioko majumbani, watu ambao wana magari yao, sio lazima kila kitu ufanye mwenyewe. Sijui tunaelewana? Sio lazima kila kitu ufanye mwenyewe. Kuna watu wataalamu wa hivi vitu. Mimi naona hapa gari yangu ni nzuri na nimeipenda na I'm sure watu wengi watakaoona majumbani wataipenda. So asante sana Rider King of Sound. Na pia niseme tu bwana, hebu nifanyie ule mpango. Watu tukiongea vitu vingi kama tunachelewa. Nifanyie ule mpango. Kama unajua anatu surprise na sisi tumsurprise. Una chochote cha kuongea bwana Rider?
Yeah, mimi cha kwanza nashukuru sana kama umeweza kuikubali kazi ya mikono ya Raida Car Painting and Upgrade. Na kama nilivyoongea awali kwamba hatujawahi kukosea wala hatujawahi kufanya kazi mbovu. Lavalava mmemwona mwenyewe kakubali kazi tulioifanyia kwenye hii gari, ni hatari sana. Lakini pia nipende kuwajulisha watu wa Tanzania wote kwamba Raida Car Painting soon tutafungua branch Dodoma. Tutafungua branch Dodoma kwa sababu najua ni watu wengi mikoa mingi mbalimbali ambao inapenda kazi zetu lakini inashindwa kufanya kazi, wanashindwa kufanya kazi na sisi kwa sababu tunakuwa tuko sehemu mbali au sehemu moja. Lakini Raida Car Painting and Upgrade tumepanuka na tutazidi kusogea mikoa mbalimbali, lakini soon tu hapa Raida Car Painting and Upgrade tutapeleka huduma yetu mkoa wa Dodoma. Nafikiri na wewe ulikuwa ulijui Lavalava, kwa hiyo hebu waambie watu wa Dodoma lazima tuje.
Kama ikiwa sisi tuko Dar es Salaam na tunaishi na Dar es Salaam na tunaamini kwenye kazi zake, wewe mtu ambaye uko Dodoma una sababu gani ya kutokuamini? Kwa hiyo Rider umemsikia kauli yake, anasema branch na mia Dodoma, right? Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia watu wote ambao wana magari yao, nisimamie kwenye msimamo wangu, huwezi kufanya kila kitu wewe. Kuna watu ma professional hivi vitu. Mimi gari yangu leo naona ipo kwenye muonekano mzuri ni kwa sababu pia nimeamini kwa Rider na amenifanyia kitu bora kwa kweli, mimi nakushukuru sana. Lakini pia shukrani zangu, na kama nilitia nia, mimi binafsi nilitia nia nikasema kama nitakuta gari zaidi ya vile ambavyo nilikuwa nafikiria, mimi nitakupa chochote kitu ambacho nimejaliwa, tukiacha kile ambacho nishawahi kukulipa. Kwa hiyo pita huku bwana kubwa. Unaona bwana, mimi nikasema bwana Rider, nilikuahidi, unaelewa, nilikuahidi kwamba nikikuta umefanya bora zaidi ya vile, mimi nitakuongeza zaidi alichokulipa, sio? Kwa hiyo mimi naomba upokee mzigo wangu. Imetimia, hujapiga mchekecho. Bwana, tuingie hapo kwenye gari, mimi nafikiri ndo pazuri hapa. Tupigie nyimbo.
Je, bwana DJ.
Tupigie nyimbo.
Lavalava anaonyesha jeuri ya kuitwa Bite Gang. Anasema we wanasubiria. We.
DJ nani?
Sante wewe. Waonyeshe. Wote. Kazi nzuri Raida. Ai. We.
Ngoja kwanza nidange dange mambo ya kuwa na mpenzi. Nimezoea kwa malange eti nipeleke Mbezi. Kutega unatega ila kupata passport. Tatizo nje shega ila ndani kujiosha. Bongo sio kukaya, watu kuwa na haya. Tulikutoa Sikimi leo unajiona Ulaya. Kamna sepa sepeni, mikurudi nyumbani. Kamna kesha kesheni, jiji zaka imeisha.
Sogea hapo sasa.
We. Michele, michele. Lavalava, shingapi hiyo?
Muizeni Raida, mimi I don't
Eh? Raida, fanya fanya mahesabu basi, waandishi wanataka kupiga story na wewe. Lavalava anatoa shingapi? Lavalava isije ikawa 200,000.
Sogea hapo sasa.
Sasa Hela zetu tutunze, bado utaki kuondoka nazo kwenye gari. LAVALAVA. Jamani, tusiache hata 10,000, maana LAVALAVA kutoa hela lazima kwanza afurahishwe na jambo, atoaji hivi hivi.